Kwa habari inayosema wananchi wa kijiji cha Ikuba, kata ya Kibaoni, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi wanalazimika kuishi chini ya miti pamoja na familia zao baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa moto katika operesheni inayofanywa na halmashauri ya Mpimbwe wilayani Mlele kwa ajili ya kuwaondoa watu wanaodaiwa kuvamia maeneo ya hifadhi ya taifa ya Katavi. Taarifa ya mwandishi wetu Pasco Emmanuel inasomwa studio na David Ramadhani.
Baadhi ya wananchi waliokumbwa na mkasa huo wameiambia Channel 10 kuwa kwa muda mrefu wamekuwa na mgogoro wa mpaka baina yao na hifadhi ya taifa ya Katavi ambapo hakuna mwafaka uliopatikana. Wamesema operesheni hiyo imeharibu vyakula, vyombo vya ndani na fedha taslimu zilizokuwa zimehifadhiwa na baadhi ya kaya kwa ajili ya matumizi ya kujikimu, na kwa sasa wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Vunja mipaka ya asili. Kisha tena zingatio la viongozi walio wengi. Viongozi walio wengi wametoa hamasa kwamba mnastahimili kuondoka kutoka mpaka wa hifadhi hadi kuja uraiani kuna mita 500 za kisheria.
300 ya mahindi, 200 ya mamchembe na nguo mabegi mawili, yani na madiaba na ndoo ya kuchotea maji, yani chakula hamna.
Jana kusutukia nikaona wachomaji mwaka ule wa choma choma watokomeza walichomea kule, yani tulikubaliana ni mita 800.
Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Ipota Sunda Masanja ameiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo ili kuepusha athari zaidi kwa wananchi, hasa katika kipindi hiki kinachoelekea msimu wa mvua.
Ya kaya 300 ambazo zilizoathirika na kwenye kitongoji changu kilichoathiriwa sana kuchomewa nyumba na kubomolewa nyumba zile za nyumba za bati na kupigwa wananchi. Serikali inaiambia itusaidie kwa tatizo hili, wananchi ambao waliokumbwa na janga hili la kuvamiwa.
Mkoani.